Yo, hii ni AfrikaSihami, mimi ni Kinoko. Kama kawaida naendelea kukuletea mfululizo wa mambo na matukio mbalimbali yanayotokea kwenye bara letu pendwa la Afrika. Na leo ningependa kuzungumza na dada zangu pamoja na mama zangu. Kuna jambo moja ni shida ya akili kimsingi, yani kisaikolojia kabisa, research zimeonyesha hivyo kuwa hii ni shida ya akili kwa walio wengi, sio kwa wote, kwa walio wengi, lakini wao wanaifanya ama wanaitekeleza pasi na kujua. Kuna huu mtindo ni wa muda mrefu, ni wa kipindi kirefu sana, lakini nimeona niuzungumzie kwa sababu naona unazidi kukithiri kwenye jamii zetu kila uchwao. Nazungumzia hili swala la kuweka nywele bandia, nazungumzia hili swala la kutumia mkorogo kwa maana ya kubadilisha rangi ya ngozi yako, nazungumzia hili swala la kuongeza sijui vigodoro upate hips kubwa ama makalio makubwa ama sometimes maziwa makubwa wakina dada na wakina mama. Hii yote ni shida ya akili. Kitaalamu wengine wanaita, kitaalamu wanaita body dysmorphia. Ni ile hali ya kutoridhishwa na maumbile yako. Wapo wanawake wanaofanya haya mambo in the name of beauty, yani kwa sababu ya urembo, yani kwamba anatambua kwamba okay, ngoja niweke wigi ama niweke kigodoro ama niweke niongeze ni boost maziwa kwa sababu nataka nivutie kwa muda fulani alafu nitoe. Lakini kuna wengine wana ile hatred, wana ile chuki dhidi ya miili yao na dhidi ya maumbile yao. Unamkuta mwanamke kwa sababu tu ana nywele fupi na nywele ngumu, hawezi kutafuta njia mbadala za Kiafrika kwa kutumia virutubisho, mafuta ya asili kama mafuta ya nazi, mafuta ya mimea mingine kwa ajili ya nywele, na anakwenda kutumia aloe vera kwa ajili ya nywele, anakwenda kutumia madawa ama anakwenda kuattach manywele mengine ambayo kwamba sio nywele za asili. Na kuna wengine wanachukia rangi zao, anajiona hatoshi yeye kuwa mweusi, ama anakuwa na perception, anakuwa na maono kwamba anaamini kwamba mimi sio mzuri, ama jamii haimtazami kama mzuri, kwa hiyo anaamini natakiwa kuwa mweupe ili niwe mzuri. Ngoja niwape historia kidogo. Ukiangalia mataifa mengi yaliyotawaliwa na Mfaransa kama vile Ivory Coast, kama vile Senegal, Congo na baadhi, so Congo ilitawaliwa na Mbelgiji, lakini Congo anaongea Kifaransa, yani sehemu zenye utamaduni wa Kifaransa. Maeneo haya huwa yamekithiri sana watu kwenye kutumia mikorogo, kwa sababu Wafaransa walikuja na sera inaitwa assimilation policy, na assimilation policy ilikuwa ni sera iliyowataka Waafrika waishi maisha kama ya Wafaransa ili waweze kupata nafasi fulani katika jamii. Kwa maana walibadilishwa majina, walipaswa waitwe majina ya Kifaransa ili wapate nafasi kwenye jamii, kama kupata huduma za afya, wapate fursa ya kusoma, kupata elimu na kupata vipaumbele vya huduma nyingine kwenye jamii ambazo kwamba kulikuwa kuna Wafaransa. So wengine walifika mbali zaidi wakaona kubadilisha tu dini, kubadilisha tu jina, muonekano haitoshi, mpaka tubadilishe na ngozi tuwe kama wazungu. Mataifa mengi ambayo kama yana utamaduni wa Kifaransa, ukiyatazama vizuri, wanawake wake wanatumia mikorogo sana mpaka wanaume. Angalia Kongo, wana utamaduni wa Kifaransa, wanatumia sana mkorogo. Kwa sababu gani? Walikuwa wanatamani kwenye historia kipindi hicho kuonekana kama wazungu, kwa sababu wazungu kwa muda mrefu sana walishawaaminisha kwamba kuwa mweusi ni ushetani, kuwa mweusi ni kitu kibaya. Na ndio mpaka leo image tunazidi kuuziwa kwenye movies za Hollywood na movie kutoka India na movie kutoka Uturuki. Tunaamini kwamba ili mtu awe mzuri katika mawazo yetu, ili mtu awe anavutia, anapaswa awe na muonekano fulani wa nywele ndefu zenye manyoya manyoya za Kiarabu, za Kizungu ama za Kihindi, na mtu huyu awe na rangi fulani ya brown au unasema rangi nyeupe, ndo anaonekana mzuri. Lakini mtu anapokuwa na ngozi nyeusi bado anakuwa hajajikubali, ama jamii inashindwa kumpokea kwa ile rangi yake, na inasema huyu mtu labda ana muonekano ama ni mbaya. Hii ni shida kubwa sana. Na ukiangalia jamii zote zinazotuzunguka au jamii duniani, kwa maana ya wazungu, wa Mexico, sijui wa China, hawahangaiki wao kutafuta rangi nyingine, ila sisi watu weusi ndo tunahangaika kinoma noma, yani kutafuta rangi zao. Yani tunatamani kuwa kama wao kila siku, lakini wao hawana mpango kabisa wa kuwa sisi. So unaweza ukatazama hii ni shida kiasi gani. Kama tunaangalia, unajua wengine hatujawahi kufika nje, hatujawahi kufika mataifa yao ya Ulaya ama Marekani, lakini tunavyotazama filamu zao, tunavyotazama nchi zao kupitia television kila siku, tunawaona maisha yao, wanawake zao kwa kawaida tu wako flat vizuri tu, na wala hawahangaiki kuvaa kujitiatia nguo nguo, magodoro magodoro, sio nini, hawahangaiki na hizo shughuli, kwa Sababu gani? Tangu wako wadogo wamefundishwa kujikubali kulingana na hali zao. Kwa hiyo mimi nashauri pia jamii za Kiafrika, tunavyolea watoto wetu, kwanza tusiwakosoe kulingana na maumbile yao. Yaani mtoto usimkosoe anavyoonekana, aidha nywele zake ama muonekano wake ama anavyozungumza, vyovyote vile alivyo. Watakiwa mfundishe mtoto wako namna gani ataanza kujikubali tangu akiwa mtoto. Unamkuta mtu ana mtoto wa miaka 2 au mwaka mmoja anaanza kumweka rasta, kumweka nywele za bandia. Unadhani huyo anapokuwa mtu mzima atatamani kweli kuwa na nywele za asili? Au mtoto yuko mdogo unamvisha nguo za ajabu, unaanza kumfananisha na watu wa nje, unaanza kumsifia sana, kumpa sifa kede kede, kiasi kwamba yule mtoto anaanza kujikataa na anaanza kulazimisha kuwa na image ambayo kwamba sio ya kwake. Na mimi sikufichi, mara nyingi uzuri wa kutafuta ule una gharama sana. Angalia dada zetu hawa wanavyoingia gharama kubwa kununua malotion, kununua vipodozi vikali kwa bei, kwa gharama kubwa, kununua vigodoro, kununua sijui mito. Wao wanafanya kila namna kila siku ili waendelee kujiridhisha kwa hali walizokuwa nazo. Mfano mdogo, ukitaka kuprove kwamba ni gharama sana kuwa fake na ni wachache sana wanaweza kuishi bila kuwa fake, angalia matumizi ya filter kwenye mitandao ya kijamii. Yaani mtu anapenda ile image yake anapokuwa yuko katika filter. Yaani filter aidha kwenye TikTok ama kwenye Snapchat ama kwenye Instagram, anasikia raha na anapenda ile image ya filter kwa sababu ni fake kuliko image iliyokuwa real. Wako wasichana nishawasikia wanaidiriki kabisa kusema, oh, siwezi kuposti bila filter. Kwa sababu gani? Sio kama anaonekana mbaya, kwa sababu amejitengenezea mazingira ya kutoridhishwa na vile alivyo. Kwa hiyo hii ni shida ya akili. Yaani somewhere up there kuna shida. Unaweza kuingia mtandaoni sasa hivi kwa Google, matumizi ya vipodozi vingi, matumizi ya kuweka manywele kichwani, vigodoro na mito na kila kitu, ni shida ya kiakili, ama wanasaikolojia wanaita ni body dysmorphia. Yaani ile namna ya kukataa maumbile yako na kutamani maumbile ya aina fulani, kuamini haya ni mazuri kuliko maumbile yako ya asili. Hata wanaume shida hii pia inawakuta, hasa wale wanaopenda kwenda gym kupiga piga vyuma. Wengine wanafanya kwa sababu ya mazoezi, tunawapongeza kwa hilo, lakini wengine wanafanya kwa sababu hawajaridhika na miili yao ilivyo. Wanaamini kuna standard fulani nikiwa nayo kwenye jamii ndo nitapata wanawake, ndo nitapata muonekano mzuri, na atapata vitu vingine anavyoamini atavipata, ingawa si kweli kila wakati. Lakini niseme kwamba hili ni shida kubwa sana kwenye jamii zetu, na dada zetu wanapaswa kubadilika. Tuendelee kujikubali na sisi hivi hivi tulivyo. Tupende miili yetu, tupende nywele zetu, tupende nyusi zetu, tupende ngozi zetu, ndipo tutakapokuwa wazalendo kwenye kupenda mpaka mataifa yetu. Haya mambo madogo madogo ndio yanayofanya tukawa wazalendo. Yaani ukianza kujipenda wewe mwenyewe hivyo ulivyo, ndipo utakapokuwa mzalendo kwenye kulikubali taifa lako na kulipigania kwa nguvu. Huwezi kuwa fake kwenye kila kitu alafu ukawa real kwa taifa lako. Hilo swala haliwezekani. Kwa hiyo mimi rai yangu ni kwamba sisi kama Waafrika, ikiwezekana zitungwe sheria na sera za kuzuia hivi vitu ambavyo kwamba vinakuja kutuharibia dada zetu. Vingine vinapelekea maradhi tu, makansa shingo ya kizazi yameongezeka Tanzania sasa hivi kwa sababu kutumia mavipodozi na madawa ambayo kwamba hayaeleweki kwa sababu ni kutafuta uzuri na urembo. Kwa hiyo mimi ni endelee kukazia, endelee kusema kwamba tunapaswa kubadilika na tunapaswa kujipenda. Kwa hiyo kama una comment ama una maoni unataka kutoa, unaweza comment hapo kwenye section hapo chini na kutujuza unahisi ni nini kifanyike ili kuweza kutatua hili gharika kwenye jamii yetu. Kwa hiyo hii ni AfrikaSihami na mimi ni Kinoko, mpaka wakati mwingine.